Hapa kati tukimweka Lulu, pembeni tukamweka Wema Sepetu, huku katikati tukamweka Irene Uwoya, na wewe ukajiweka pale labda wanne, unaweza ukacompete kwa uzuri kati ya watu watatu ambao nimekutajia?
Asa wewe utanicompete vipi na watu washazeeka rafiki yangu? At least Lulu. Asa unanicompete mimi na watu ambao wana miaka 30 na rafiki yangu. At least Lulu 2020. Niga, kama hamna atakayenioa nitatafuta mwenyewe. Lakini Uchebe siwezi kumkubalia hata aje na barua ya maombi. Simkubali.
Yo, bana, naamini kuna vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya na wewe unajua kabisa hauwezi kuvifanya, yani hauamini kile ambacho wao wanakifanya. Of course kuna vitu vingi vinafanywa na mastaa na hata ambao sio mastaa, wewe unajiuliza hivi wanawezaje kufanya vitu kama hivi au wanawezaje kufanya vitu ambavyo wao wanavifanya, au sio? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow kwa Facebook, Instagram na Twitter. Ukiandika tu Nicky Tozi mambo yanakuwa mpango mzima. Kwenye kamera msimamo mwanangu Danson TK. Bana, this is Carrymastory na leo tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada video vixen anajulikana kwa jina la Bad Girl Nana. Tapiga naye story mbili tatu, fuatilia kitu hichi ambacho tunaenda kukiongelea kwa sababu kitakufundisha na kitakufurahisha at the same time. Bad Girl Nana, how are you?
Niambie. I'm fine.
You good?
Yep.
Mama, hizo kope zako kwanza, umependeza kwanza.
Asante.
Hizo kope hazikukeri kweli?
No, ndo zinanipa confidence ya kusimama kwenye kamera.
We.
Yep.
Kope zako zimegharimu pesa kiasi gani kwanza tuanzie hapo?
Kama 300,000 hivi.
Hizo kope zimegharimu 300,000.
Za Bobrisky hizi.
We.
Eh.
Usiniambie na umejiandaa kumpokea Bobrisky.
Yeah, amewakubali wanaume wa Tanzania, namkubali.
Amekubali wanaume wa Tanzania, umemkubali. Ni kitu gani unakipenda kwa Bobrisky kwanza?
Simpendi. Napenda kope tu.
Kope ambazo amekuwa akiziweka za 300,000 kama zako. Ila mama unatujaza kope 300,000 kweli?
Jamani, Bobrisky yupo Nigeria. Itoke Nigeria ije mpaka huku, si 300,000 na tena wengine hadi milioni, kope tu, human hair.
Usiniambie.
Eh.
Tuje hapo kwenye lips sasa, umepaka mnahitaji mdomoni hapo.
Hii hapa ni style ya kibadibadi. Yaani bad girl Nana peke yake. Kwa mtu anayefanya hivi, my fans. Si unaelewa? Eh.
Okay, tuzungumzie gharama ya makeup yako ambayo umeweka hapo usoni na kucha zako, ni pesa kiasi gani umetumia?
Okay, kope 300,000, makeup 50,000.
Kucha?
Kucha hizi yani, afu hizi ni cheap yani, 40,000 tu.
Kwa makeup tu ya leo hapo imeshakula pesa ndefu sana.
Yeah, lazima ile mjini hapa lazima udamshi. Mimi naolewa kwa milioni 300, kwa hiyo lazima nipendeze.
Okay, huko kwenye milioni 300 tutakuja kwanza. Nataka uniambie kwa nini umejiita Bad Girl Nana na sio jina lingine labda?
Shasema mimi ndo bad girl bongo nzima yani. Yaani mimi ndo chizi wa mataila. Yaani mimi ndo kubwa lao, kiongozi. Yeah.
Wewe ni bad girl wa machizi wote, mataira wote ambao tunaona mtaani wanakota makopo.
No, nigga, yani hao wanajifanya maslay queen, yani mimi ndo kiongozi wao. Yaani hao wanajifanya wao ndo magangster, yani mimi ndo leader. Si unaelewa? Hao wanajifanya madem fulani hivi hawaelewi mjini hapa. Si unajua akitoka gigi ndo mimi hapa, yani sielewi, yani sielewi.
Kwa hiyo ndo king au queen wa maslay queen hapa mjini.
Yeah, mimi ndo queen wa maslay queen, mdogo wake Gigy Money.
Usiniambie. Hebu nirejee sifa mbili za slay queen kwanza kwa sisi ambao hatujui labda.
Aogei makopo, unajiita slay queen unaogea makopo, sio slay queen, wewe takataka.
Usiniambie. Slay queen au
Slay queen anaishi kwenye apartment. Slay queen hapandi bodaboda. Slay queen always kwenye Uber, kama na gari, yani hivyo unyamwezi kama huo, kila muda yupo kwenye kiyoyozi. Si umeelewa? Jina lingine air condition.
Usiniambie.
Eh.
Bad girl kama bad girl.
Yeah, hamna kama mimi. Bongo nzima.
Slay queen mwenyewe.
Balaa.
Hivi ma slay queen tunajua hatujui, tunasikia kwa watu kwa kazi yao kubwa. Wana kazi mjini of course. Watu ambao wanasema kuwa kazi yao kubwa ni kudanga. Hii ni moja ya sifa yenu.
No, nigga, mimi sili ugali.
Unakula nini?
Nakula pizza, burger, chips, yani mapochopocho. Yeah.
Kwa siku unatumia pesa kiasi gani kwenye masuala yako ya msosi, kwenye kula tu
Kula tu kama 200,000.
kwa siku?
Yeah.
Mjini unafanya mishe gani kwanza? Maana vitu ambavyo unaniambia na pesa ambazo unatumia kwenye matumizi yako ni nyingi. Unafanya kazi gani hapa mjini?
Mimi ni video vixen mkubwa Bongo hapa. Alafu pia na saluni yangu kama hapa mnavyokuja. Yaani saluni yangu kubwa inafanya kila kitu. Unisex wanaita. Kwa hivyo yani mtonyo lazima uwepo.
Bwana Bad Girl yeye anatumia shilingi 200,000 kwenye masuala ya msosi tu, jiulize na vitu vingine. Na kama umemwelewa, kuna kitu amekiongea swala la kuoga, yeye hatumii makopo. Utumii makopo kwenye kuoga, anatumia nini mama?
Shower, shower, natumia shower, come on.
Shower, shower, come on Bad Girl Nana.
Yeah.
Piga kelele kwa bad girl wake wewe.
Wewe.
Okay, ni kitu gani unakichukia kwa maslahi queen wa hapa Bongo?
Wanajishaua afu wengine wanalala chini kwenye godoro mzee, chumba kimoja. Why? Afu wanataka kushindana na yani kama kina Gigi, si unajua zile Gigi mtu fulani kashaaso kipindi kile, sasa hivi haelewi. Kwa hiyo yani hivyo yani kashapitia maisha fulani. Sasa hivi ana enjoy, anakula bata ndo kama sisi yani.
Sasa kwenye Instagram account yako pale kwenye bio yako nimeona unajiita Kylie Jenner wa Bongo. Kipi mama cha kujifananisha na mwanadada yule?
Cha kwanza sijifananishi na mtu. Mimi nimefananishwa. Yaani hizo ni comment kutoka kwa watu mbalimbali naokutana nao. Especially nikivaa mawigi ndo wanasema mama ni balaa. Si unajua zile? Ehe, wananifananisha na bilionea. Yaani mtoto fulani hivi kwenye familia ya kitajiri kina Kim Kardashian. Kwa nini sijivunie? Na mimi najikubali bro, kwa sababu mimi mzuri. Alafu kimwangalia Kylie Jenner naye yupo vizuri. Ehe, na sio kama nimefanana sura tu, hadi shape. Yaani shape kama Kylie Jenner, balaa.
Usiniambie hadi sura umefanana na Kylie Jenner.
Yeah, isipokuwa Kylie Jenner kanyimwa mwanya.
Wewe una mwanya.
Yeah, team Wema Sepetu.
Wewe.
Yep.
We. Kylie Jenner huyu wa Marekani wewe umefanana naye. Sasa niambie vitu viwili ambavyo umempita Kylie Jenner.
Kylie Jenner nimempita tena. Mbona hizo dharau rafiki yangu? Mimi ninavyojikubali hivyo lakini Kylie Jenner sijampita. Can't you see mimi nipo Bongo, sipo USA. Lakini naishi kama yani kama nipo USA. Yaani maisha yangu ya Bongo kama nipo USA vile. Na balaa.
Bwana huyo ni bad girl. Sasa tubaki hapo hapo kwenye Instagram account yako, kwenye bio yako pale. Nimefuatilia vizuri nikaona umeandika wewe umefanana na wewe ni Kylie Jenner wa Bongo. Nikashuka tena kwa chini pale umeandika wewe ni CEO wa Bad Girl One, kitu kama hicho, right?
Nobody world.
Bad World.
Yeah.
Sasa kwa raia ambaye hajui, ambaye anatucheck sasa kupitia Carrymastory, anatamani kujua kirefu cha CEO ni nini?
CEO. He citizen of I don't know. Sijui bana.
Bwana huyu ni CEO wa Bad Girl.
Body world.
Sasa raia hatujui kirefu cha CEO na tunatamani sana kujua kutoka kwako kirefu chake kwa sababu wewe ni bosi.
Bana, nishasema sijui nini bana, Kiingereza sijui, hujanipeleka shule.
Ila ni citizen of
Of wowo.
Bwana kirefu cha CEO anasema ni citizen of Wowowo. Nisaidie wewe ambao unanicheck right now kupitia Carrymastory TV. Dondosha comment yako niambie kirefu cha CEO ni nini? Yeye mwenzetu amesema kirefu cha CEO ni citizen of Wowowo, au sio?
Yes.
Okay. Okay, tuongee sasa CEO wetu Citizen of Wowowo. Kuna watu wanasema una pesa sana. Nataka kujua kwenye bank account yako ni pesa kiasi gani inasoma?
Siwezi kutangaza matangazo, sitaki kuomba hela. Mimi yani siwezi kutaja benki account yangu ina shilingi ngapi, haimuhusu mtu.
Ila kwa matumizi ambayo umetutajia kuhusu mlo ambao unakula 200,000 kwa siku, hii inamaanisha kwenye benki account yako kunaweza ikasoma hata milioni 500, 300.
Yaani mimi ni mchumba wake Liza. Next going, I don't know English baba. Nimekwambia hivi mimi ni akifuata Liza, mimi ndo nitaweza kuwa, yani Liza ndo anaweza kawa mchumba wangu.
Liza huyu bilionea huyu.
Liza nitamfuata Mererani.
Laizer Wasafi au bilionea?
Laizer Wasafi mimi wa nini? Mimi nakwambia Laizer billionaire, new billionaire in town. Mimi yule milasta minywele yake kama mibangi mimi ya nini?
Laizer ana minywele kama mibangi.
Mimi ni Laizer yule bilionea wa Mererani. Ndo na my future baby.
Huyu mwenye minywele kama mibangi tunampotezea, au sio?
Mimi na mziki wa nini sasa rafiki yangu? Mziki wenyewe sielewi, mimi nacheza tu.
Hasa Maslahi Queen wenzio wanasema bwana una fake sana life bwana.
Au maslahi queen, yani mtu ananipona mimi au yani jua kwamba wanatamani kuwa mimi na hawawezi, miaka buku.
Kazi kubwa Maslahi Queen kwa watu ambao wanasema ni kudanga. Ushawahi kukutana na danga likakusumbua labda kwenye masuala ya malipo?
Sijawahi kudanga, sidangi mimi, siwezi kudanga na sijawahi kumwona mwanaume yote anayenisumbua mimi, ndo nasumbua watu. Pasua kichwa Alikiba.
Alikiba ndo unaweza ukadanga kwake au ni vipi?
No, pasua kichwa si Alikiba ndo pasua kichwa jamani. He, pasua kichwa Alikiba.
Kwa ndo mtu ambaye unampenda?
Kwa nini simpende? Si naimba vizuri. Mimi nampenda kila mtu anayefanya vizuri.
Wewe umesema haudangi, sio?
No.
Lakini kuna danga jipya mjini sasa hivi. Naona hata mwenyewe kwa ukilitaja kutokea tunaanza interview, ndugu Laizer.
Danga, nimesema yule atakuwa baby. Jamani, baby not danga. Kiingereza hujanipeleka shule.
We
Sijui mimi.
piga kelele kwa madanga yake.
No madanga, usinitajie habari za madanga wala ving'asti, siwaelewi mimi.
Bilioni 7 sio mchezo ujue.
Yaani mimi mwenzako mtu akinifuata hapa na bilioni sikatai. Unajua sikatai? Bilioni. Mwanangu hiyo bilioni.
Na kudanga unalidanga. Na kuchuna unalichuna.
Atakuwa baby, kudanga I can't, sijui.
Kwani kudanga ni nini?
Sijui.
Okay, basi tuongelee, unakataa kuwa wewe haudangi au sio? Nataka uniambie, mwanaume akitokea sasa hivi au mwanaume akitaka kukuoa, mahari yako wewe ni pesa kiasi gani?
Nishasema mara 100, mara 200. Lazima anifuate mara 200. Mimi mahari yangu itakuwa official 300 million. Milioni 300. Yaani hapo ananichukua mimi, lakini ndo sifui babu. Yaani atafua mwenyewe babu. Yaani ategemea nioe mimi nifanye kazi za ndani, mimi usigeli. Mimi sifanyi kazi ya ndani. Umeona makucha yangu haya? Nitamvuta nayo.
Yaani milioni 300 haufui, hauoshi vyombo. Kwa kipi sasa special ambacho unacho chengine bibi wewe?
I'm beautiful.
Oh, wakulungwa mnasikia milioni 300 unatoa na kufua mtoto afue. Dondosha komenti yako hapo na uniambie wewe unafikiria nini? Mwanamke kama huyo anakufaa? Sasa shosti, we milioni 300 yetu unachukua ya mahari. Kufua haufui. Ni kitu gani unique sana ambacho unacho ambacho mimi ambaye nitatoa milioni 300 kuja kukuoa sitakujutia kuitoa pesa hiyo?
Wewe utajutia vingi na ufundi mwingi tu. Yaani ukitaka nikupodoe mimi nakupodoa, ukitaka mimi nikunyoe na kunyoa, ukitaka mimi sijui nifanyeje mambo mengine ya bebe bebe, kupetiwa petiwa, kukupeti, kujipeti, massage, yeah. Yaani mambo ya fulani vya room room ndo tunaweza tuka ehe. Lakini sijui ni we mimi usigeli, mausigeli wote mjini waliokopa hapa wametoka kwao huko kijijini, uje unifanyishe mimi kama usigeli. Mwenyewe sijafanya usigeli kwetu. Hata kama sijatokea wakishua babu.
Usiniambie.
Balaa.
Wakomeshe. Milioni 300 tunatoa na kufua hatufui, hatuoshi vyombo.
I'm not a house girl. Kiingereza shule hujanipeleka.
Sasa unadhani uzuri ulionao unaendana na hiyo milioni 300?
Kwani usiendane mzee baba? Mi brand kubwa kwanza. Like Gigy Money. You know what I'm saying? Ye mwenyewe atakwambia yani yeye tena yeye zaidi ya mimi. Kwa yani mimi nilivyojibrand vyote hivyo nilivyotumia asolin zangu uje nioe kwa milioni ngapi? Uje kunioa kwa laki ngapi? He, milioni 300 kama una sepa. Silazimishi ndoa, kwa lazima kuolewa. Sisi wenyewe tunaweza tukachanga changa hata hizo milioni 3 zikafika milioni 300.
Milioni 300 hizi kwanza unazungumzia milioni 300 za wapi? Za Rwanda, za Uganda au hizi za Tanzania ambazo sisi tunazijua?
Nikisema milioni 300 nimeongea lugha ya Kiswahili. Mimi Uganda sijawahi kwenda, huko sijui Rwanda sijawahi kwenda, kwa hiyo sijui. Mimi najua bongo hapa hapa. Yaani bongo hapa hapa kichwa ishi kama mbele.
Bwana anashushuliwa hapa.
Mimi nakupa ukweli. Mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Yaani mimi nakupa hapo hapo.
Hivi hapa kati tukimweka Lulu, pembeni tukamweka Wema Sepetu, huku katikati tukamweka Irene Uwoya, na wewe ukajiweka pale labda wanne, unaweza ukacompete kwa uzuri kati ya watu watatu ambao nimekutajia?
Asa wewe utanicompete vipi na watu washazeeka rafiki yangu? At least Lulu. Asa unanicompete mimi na watu ambao wana miaka 30 na rafiki yangu. At least Lulu 2020. At least Lulu.
Irene Uwoya kazeeka,
Jamani, wale si 30 something? I don't know.
Wema Sepetu naye kazeeka,
I don't know. Usitake kunigombanisha na madada zangu please.
ila ni kwamba huwezi watu wasikucompare na watu wale kwa sababu ni wazee.
Usinicompare na watoto wenzangu. Unanicompare na watu ambao nimewazidi umri, hata wewe mwenyewe unachoka. Mimi I'm still young. Kwa hiyo yani huwezi ukanicompare na mabibi mzee. Yaani hii ni new generation. Yaani sisi ndo kizazi kipya. Ehe. Nicompare na vizazi kipya wenzangu.
Hivi una umri gani kwanza?
I don't know nigga.
Miaka 29.
Sijui. Nini?
Miaka 29.
Sijui. Umri wangu haumuhusu mtangazaji yoyote.
Ila mimi ni jirani yako ujue.
I don't know. Shule hujanipeleka. Sijui umri gani nilokuwa nao mpaka sasa hivi.
Oya bad girl bwana, huyu hajasoma niwaambie sasa, hajaenda shule na hata kama umesikia of course vitu ambavyo ameviongea, hata CEO anatuambia ni citizen of war. Sasa hii milioni 300 si tunatoaje? Eti wakulungwa. Sio milioni 300 tunatoaje mama, hujasoma.
Hivyo nikuulize swali, kila mtu mpaka asome? Kila mtu mpaka asome. Hata hao mamilionea mabilionea wenyewe wengi wao hawajasoma. Kwa watu wana vipaji. So mpaka watu kila mtu asome. Wengine Mungu kawabariki na vipaji. Hata wasanii wetu wakubwa kina Diamond mamilionea, kina nani, kina Nasibu hao wana hela chafu, wamempita hata waliosoma. Kwa watu msikalili eti mtu kisa akisoma ndo anaweza akapewa sijui shilingi ngapi, anaweza akapewa kazi kubwa, akapewa kazi nzuri. Kama Mungu kambariki na kipaji chake anaweza akafika anapotaka kufika. Sio mpaka wote tuwe na elimu. Tukiwepo na elimu na wajinga wataitwa kina nani?
Kwa wajinga mbaki na ujinga wenu, wenye akili wabaki na akili zao.
Wajinga wengi tumepewa vipaji, yani machizi wengi tumepewa vipaji ambavyo waliosoma hawana. Kwa hiyo tusitofautishe, yani tusigombanishane, kila mtu abaki na on their own lane.
Usiniambie.
Yeah.
Sasa bad girl sasa hivi akatokea ndugu yetu Uchebe, kwa sababu najua kashagombana na mke wake na vitu kama hivyo, akaweka mezani milioni 300, anataka kumuoa bad girl Nana. Utamkubali ndugu yetu Uchebe?
Uchebe alivyomfanya Shilole na mimi ndo nikubali milioni 300. Yaani siwezi, yani Uchebe sikutaki. Ishia huko huko kwa Shilole.
Sasa Uchebe ndo kaja na milioni 300 mezani, tena akakuongezea labda milioni 400 ba, na kutaka bad girl tuishi wote ndani mama.
No, yani big no. Uchebe alivyomfanya Shilole. No, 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 sitaki milioni 300 kwa Uchebe. Uchebe nenda. Nenda Uchebe. Nenda salama.
Yule ndo mnawezana, yeye anashika spana, wewe unalala ndani kwa sababu hutaki kufanya kazi.
Niga, kama hamna atakayenioa nitatafuta mwenyewe. Lakini Uchebe siwezi kumkubalia hata aje na barua ya maombi. Simkubali. Ngumi zile sio poa, jicho limevimba mzee. Ha!
Nundu kama nundu.
Mi siwezi mzee. Takuua, takutilia hata sumu.
Usiniambie.
Mwenyewe na roho ngumu rafiki yangu.
Wewe ni mwana
Ushasikia bad girl, alafu nifanyie unyama, tutafanyiana.
Okay, bad girl, wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye huwezi kabisa kudate naye kibongo bongo?
Yaani mimi mwanaume ambaye siwezi kudate naye. Ananichanganya akili, yani ananivuruga, yani mimi sielewi yani. Yaani mwanaume ambaye anapenda sana kuongea Kiingereza, unajua simuelewi. Yaani unaongea every time English, English, tunatiana njaa. Yaani njaa inauma, alafu yani njaa zikishauma hapo tumeongea sana. Kiingereza mpaka mdomo unauma. Alafu ananipeleka KFC nikale. Sasa mimi nakula nini pale sishibi? Lakini pale unaona aibu kuongeza chakula, kila mtu mijicho yeye anakukodolea. Ndio maana unabaki ukaushe na njaa yako. Yaani mimi sishibi kwa kweli. KFC sishibi ndugu yangu. Hata kama ndio huo uzungu, hapana. Yaani pale kuku labda ndo nafaidi kuku tu. Vile vichips anavyoweka.
Ushazoea mtaani kwetu kuchipsi za buku fungu la yani La kwenda yani wenyewe tunasema.
Sijasema mtaani fungu la buku la fungu. Kuwa na bebe wako. Mimi naweza nikawa peke yangu nikaagiza hata menu sahani tatu si peke yangu. Ehe.
Usiniambie.
Nipo zangu room ananiona nani? Kwa sababu nikichukua hoteli naingia ndani room na kula mpaka najisikia mimi. Asa tupo pale mijitu kibao unakula na bebe mwanamke mzima unaonekana unakula misahani mitatu. Kila mtu anakuangalia afu sehemu expensive. Ah jamani siwezi.
Kwa hiyo bad girl wewe unakula sahani tatu za chipsi au hata ugali zinakwenda yani.
Nishakwambia sili ugali na chips nakula sahani 5. Yaani kama huwezi kununulia chips sahani 5, baki huko huko na miguu yako. Yaani nakula chips sahani 5, kuku wa 3. Nimemaliza.
Ah, bwana. Oh, umesikia huko kulungwa. Baby mama anakula chipsi sahani 5, kuku wa 5. Jiandae mzee baba. Alafu kitu ambacho yeye apende kile jina yetu wa Bongo bad girl nana wetu kuwa hataki mwanaume ambaye anaongea Kiingereza sana. Wewe njoo na maneno yetu ya Kiswahili, au sio? Unapiga Uswahili wako watu wanaelewa, au sio?
Yeah, piga ubongo tu. Yaani ongea Kimombo mimi ninakuelewa. Ongea Kiswahili. Mimi English ya natiwa njafu jasho kama linatoka kama lote. Maana wengine hatujasoma. Unaniongelea Kiingereza, Kiingereza changu chenyewe cha kuombea maji. Ah ah, siwezi.
How are you?
Ah, sitaki.
Okay, watu wanasema unamkopi sana Gigy Money. Ni kweli kuwa unamkopi au ni role model wako?
Mimi Gigy ni role model wangu na mimi Gigy ndo kani inspire kuingia kwenye hii industry ya vixening kwa taarifa yako. Na Gigy ka inspire madem kibao kuingia kwenye hii video vixen. Nikutaarifa. Hao wanajikuta Maslay Queen wanapiga vipicha vya chupi. Tusingekuwa tunapiga chupi kisipokuwa Gigy. Kwa hiyo usiseme Gigy eti namuiga, ni role model, namkubali. Yaani ukisema eti namuiga basi mimi si hata simkubali, simfuatilii, namfuatilia, namkubali, nampenda. Ehe, ndo maana tunaendana mingo zetu. Ehe, na Gigy katufungulia njia, sema video vixen tulikuwa tulipi vizuri. Lakini baada ya Gigy kuongea, kila mtu sasa hivi kama unajielewa, unapata mtonyo wako mzuri ukiitwa kwenye video. Lakini eti sijui nijifanyie eti Gigy mimi nimemzidi Gigy, simkubali, sijui nini kama demu mwingine. Huo ni unafiki bro. Usingekuwa video vixen isipokuwa Gigy. Usingekuwa unatafuta umaarufu kama sio Gigy kujichetua. Kwa hiyo ndo habari, ndo habari ya mjini, utake usitake.
Oh, hizi kope mnaziona kipindi ambacho ananijibu maswali yangu, kope zinanyanyuka juu. Asingekuwa Gigy usingeniona we. Sasa hivi kwenye mitandao kuna issue inaendelea kuhusiana na Gigy na Nandy. Unadhani nani ni mchokozi kati ya wawili?
Kwanza Nandy simjui, bora hata uniambie Gigy. Gigy naweza nikakaa naye tuka have fun. Sasa Nandy sija hata kukaa naye, sasa nitamzungumzia nini? Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea mtu ambaye hata sina chemistry naye. Kwa hiyo yani mimi Gigy kama Gigy.
Nandy haumjui kabisa.
Gigy, sasa Nandy si msanii mpaka umesema nimemexplain bro. Yeye msanii, najua namjua kama msanii nyimbo zake, but simjui kama unavyosema sijui nikikaa na Gigy, sijui nikikaa na nani, lazima nitamchagua Gigy. Sababu kwanza vibe zetu zinaendana. Ongei sana bro, kama mwanamke lazima tupige umbea kidogo. Yaani kana mtu tu he. Hata yani hivi hivi nani unakuwa unanitia njia kama anaongea Kiingereza.
Sasa wewe ni Gigy ni role model wako kama ambavyo umesema na una chemistry naye. Sijawahi kukuona hata kwenye video moja ya Gigy. What's up?
Kwani lazima bro? Yaani kwani lazima nitakuwepo? Kwani yeye kaacha mziki, si bado anaimba? Nitakuwepo tu. Yaani hata akitaka for free cause namkubali.
Wewe unamkubali na unamjua Gigy lakini yeye hakujui, ndio kitu ambacho nakiona kwako.
How sure are you? How sure are you? Au mpaka ni every time niwepo naye sijui nini, how sure are you?
Gigy anakujua wewe.
Kamuulize.
Bad girl, Gigy anakujua wewe.
Kamuulize, kamuulize Gigy, usiniulize mimi, kamuulize. Unamjua Bad Girl Nana?
Basi tuachane nayo. Ni video gani ambazo tayari mpaka sasa umesha zishiriki?
Nyingi sana mpaka zingine nimezisahau, but nitakutajia kama tatu. Mr Blue hatutaki kesi, amemshirikisha Rich Mavoko. Rosary nguvu za kiume. Bana kama wote.
Okay, ni pesa kiasi gani?
Lakini yani kama wasanii wote mimi nishafanya nao kazi.
Ni pesa kiasi gani una charge msanii akitaka kufanya kazi na wewe?
Kusema ukweli sio mwongo mwongo. Yaani akiwa na 300,000 tunafanya kazi sababu maisha haya magumu. Ehe, afu nisiongope eti sijui video vixen mpaka milioni, huo ni uongo.
Huo ni uongo, madada acheni uongo. Nyo. He, wengine mnalipwa 20,000 hapo, tunawajua. Wengine mnaenda kushuti bure. Video kama wewe ni video vixen mkubwa, mtu kakufuata, lazima kwanza akupe advance. Afu mwandikisheni mkataba. Hiyo ndio ki expensive zaidi. Sio mtu anakuita, anakupigia simu, anakuvuta, njoo na kibodaboda, njoo na bodaboda. We, no. Tunaenda kwa mikataba. Kama wenye gari kama sisi tunaambia jamani, hela mafuta ndio tuje mpaka hapo, tutumie hela advance, tukimaliza kazi tunalipana hela nyingine, maisha mengine yanaendelea. Kibadi badi.
E bana, kama umesanuka, video vixen huyu kaniambia mara ya kwanza kabisa ye kwenye masuala ya matumizi ya chakula kwa siku anatumia 200,000, lakini hapa kwenye masuala ya video vixen anasema hata 300,000 tu fresh. Sasa jiongeze na wewe, au sio? Bad Girl Nana.
Asa wewe mimi kwenda kucheza cheza tu dakika 2 nipewe 300,000 naona ndogo. Wanaenda kudanga na 30,000. Da kaka, tafadhali usiniharibie kazi. Niseme milioni akati hamna yani hiyo ni hamna. Labda kina Gigi. Lakini sisi hapa sisi ngoma watu wengine wanalipwa hata 20,000 mzee. Sijui unaelewa. Yaani wengine wanalipwa 20,000, wengine wanafanya bure mradi wajulikane. Na so yani ukweni kutumia umaarufu sio kutumia nguvu kama hivyo eti niende nikashuti free. Mimi nipoteze muda wangu sababu nikae saluni kwangu hapa nipate 60,000 70,000 kwa siku.
Okay, umezungumzia kuna ma video vixen wengine wanaenda wanadanga wanapata hadi shilingi 30,000. Nataka uniambie wewe ni pesa gani ndefu ambayo ushawahi kuipata kwenye masuala hayo ya kudanga?
Nimekwambia hivi kaka, sijawahi kudanga na siwezi kudanga. Yaani kutumia mwili wangu bado nipate pesa, nishakwambia mimi mpaka niolewe. Kwa hiyo ya kudanga msiniingize kwenye mambo ya kudanga, sipo kabisa, sipo kwa kujiuza mwili wangu mimi tafadhali. Mtu akija aje na malengo ndio tunaweza tukaenda sawa.
Okay, ni star gani wa Bongo hapa ambaye unamwangalia vizuri kabisa na unadhani ana hadhi ya kudeti na Kylie Jenner au Bad Girl Nana wa Bongo? Ana sifa ambazo zile wewe unazitaka.
Yaani mimi msanii yote handsome Bongo hapa ana hezi ya kutoka mtoto mzuri kama mimi, lakini asije ana sura kama Mola hapa, excuse me.
Harmorapa yule ni handsome ni handsome?
Yule handsome.
Okay, hujanitajia lakini bado hujanitajia msanii ambaye wewe unatamani sana kudate naye na unadhani ana zile sifa ambazo Kylie Jenner wa Bongo au Bad Girl Nana unadhani yeye anazo.
Hapo nanitafutia bifu kwa sababu nishakwambia handsome, ma handsome wangu yashachukuliwa. Sasa wewe unataka mimi nitaje hapa nivunje ndoa za watu?
Diamond hajachukuliwa?
Kwani nimekwambia nini jamani? Mimi simtaji mtu, lakini yote handsome ambaye anaweza akanitunza mimi. Yaani Kylie Jenner anatakiwa kuvaa vitu expensive. Mdogo wake Kim Kardashian upo babu. He. Mdogo wake Kim Kardashian, Kim Kardashian wa Bongo unamjua?
Simjui.
Wema Sepetu ake. Umeona kwanza tuna mwanya the same. Alafu namjua nani? Mdogo dada yake Kylie Jenner. Aitwa nani? Kendo. Unamjua Bongo nani? Hamisa.
Usiniambie.
Habari ndio hiyo.
Mnapeana vyeo wenyewe kwa wenyewe.
Ndio hivyo, taki.
Sasa Wema Sepetu atakuwaje ndugu na Kylie Jenner na mdogo wake, umesema dadake?
Kylie Jenner ni mdogo, mtoto wa mwisho.
Wema Sepetu lakini unasema ni mzee naye.
Kwani Kim Kardashian na nilio na tofautiano gani? Au umeambiwa na yeye Kim Kardashian she's 20. She's not 20. Kwa hiyo anaweza kampita kidogo Wema, but ndio vile vile yani.
Okay, tuzungumzie vitu ambavyo unamiliki. Umesema hii saluni ni ya kwako. Nataka kujua ni nani amehusika kwenye saluni hii? Ni mtu gani ambaye yuko behind this saluni? Kwa sababu wewe kazi yako kama ambavyo umetuambia ni video vixen. Nani akahusika kwenye mchongo huu?
Hiyo ni private issue.
Shemeji.
Hamna cha shemeji hapa. Yaani hiyo mimi siwezi huyu hapa bebe wangu ndo kahusika kwenye leading everything. Yaani yeye ndo ka take care of kila kitu. Uamini usiamini, lakini yeye ndo kakamilisha kila kitu kimekuwepo straight.
Huyo mdoli.
Huyu sio mdoli bro. Huyu ni mchumba wangu. Ukisema mdoli unamdisrespect. Huyu ni baby.
Usiniambie.
Yeah.
Oh, kitu ambacho nakiona labda wewe kinakushtua, hata mimi mwenyewe kinanishtua hivyo hivyo. Kama unakumbuka mara ya kwanza nilivyokuwa nafungua nilisema kuwa kuna vitu ambavyo watu wanavifanya wewe huwezi ukavifanya, ila unajiuliza kwa nini wamewezaje kufanya na wana ujasiri gani wa kufanya hivyo vitu. Huyu ni Bad Girl Nana. Sasa Bad Girl Nana, Shosti, kwa siku nakula 200,000, kope hapo naziona ni za 300,000, mpaka hapo ni 500,000. Hiyo ni kwa siku tu. Wewe kwa mwezi unaingiza pesa kiasi gani?
Kwani mnapenda sana kuchimba chimba watu mpaka tufuatwe na majambazi jamani? Tushasema wengine hapa. Hatutaki kutaja bank account zetu kuna shingapi. Hatutaki kutaja, yani we don't want to Kiingereza shule hujanipeleka.
Usiniambie.
Nikajing'ata hapa.
Kayumba kidumu cha maji, fagio liko wapi?
Na mimi nikijing'ata hapa na kung'ata na wewe, twende sawa.
Awe subutu.
Trust me.
Bwana huyo ni Kylie Jenner au Bad Girl Nana. Mastori ni mengi sana tumepiga naye. Nadhani utakuwa umejifunza, kama sio kuburudika basi kimekufurahisha kwa namna moja ama nyingine, au sio? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, kwenye kamera akasema mwanangu Danson TK. Share naye kwenye Facebook yake, Instagram yake, ukiandika tu Danson TK, ukimfollow pale mambo anakuwa mpango mzima. Big shout out kwa wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, au sio? Ni follow Instagram account yangu Nicky Tozi. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.